Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kumshukuru na kushukuru wewe ndugu mtazamaji kwa kuweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya afya ili kuweza kuona ni kwa namna gani tiba asili inaweza kuwa na mchango katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu na kuweza kumkinga na baadhi ya magonjwa kama vile ambavyo matarajio ya watu wengi huwa yanakuwa. Na leo kabla tujaingia kwenye our main topic, ningependa tuzungumzie, ningependa kwanza niwakumbushe kitu kwamba ni kwa nini tunamshauri binadamu atumie matunda kama chakula. Na tumeona sana katika tafiti nyingi ambazo zimefanyika na watafiti wengi sehemu mbalimbali duniani wakiadvocate ulaji wa tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ndio maana wametengeneza hata mifumo au aina fulani ya milo tunaita crash program za diet. Kwa mfano kuna keto diet, wanaifahamu watu wanaoitumia kwa sababu inahusisha ulaji wa nyama pia na baadhi ya vyakula vingine. Kuna hawa vegetarians wanatumia mboga mboga peke yake. Kuna wengine wamekuja na theories kwamba wanatengeneza kitu kinaitwa DASH diet. Ni program kwa ajili ya watu wenye hypertension, watu ambao wana shinikizo la damu na program nyingine tofauti tofauti. Lakini kutokana na hizi program zote tumeona pia kuna athari mbalimbali ambazo huwa zinawakuta wale watumiaji wa hizi program au diet. Kutokana na kuna tatizo la kwanza, zile programs zinakuwa hazijawa balanced vizuri in terms of chemistry or in terms of nutrients. Ukiangalia kiwango cha vitamin au viwango vya madini ambao wanavipata kwenye ile milo yake ambayo anakuwa anaitumia au zimeandaliwa na hao wahusika, basi inakuwa kuna upungufu na mwisho wa siku kuweza kuanza kumletea athari yule mtu anayetumia na kupata matatizo mbalimbali. Kwa mfano, sisi tulishawahi pata one of the clients alishawahi tumia, aliingia kwenye program inaitwa keto diet, na hisi watu wengi wanaifahamu. Alikuwa anatumia sana ulaji wa nyama na pamoja na veggies pamoja na vitu vingine ambavyo alikuwa anashauriwa atumie, lakini bad luck enough amefanya ile program for 6 months, sawa. She came to me, alikuwa ni binti, alikuja kwangu akaniambia kwamba anaona part ya bladder yake, sawa, kibofu cha mkojo kinaanza kumeguka ndani na kuanza kutoka. Lakini that comes and that tells us kwamba keto diet sio nzuri, na kitu ambacho kimeweza kumwathiri kwa ukubwa ni ulaji wa nyama, na tunafahamu nyama ina produce tindikali nyingi, sawa. Hizi tindikali au acids zinaweza kumharibia yule mtu shughuli yake, au zinaweza karibu tissues na zikaanza kumeguka na kudhoofika. Tunafahamu acid ni very corrosive, na tunamshauri binadamu aweze kutumia matunda. Almost 80% of their diet has to be fruits and 20% aweze kuhusisha, kama ni kijana aweze kuhusisha kula vyakula ambavyo vinatengeneza protein nyingi, kwa mfano amino acid. Kwa hiyo 20% tunamshauri atumie mboga mboga ambazo hazijapikwa kwa moto mkali, yani zimefanyiwa steaming au zimepikwa kwa namna yote ile ambayo, au zinakula katika ubichi wake, ili kuweza kuingiza kiwango cha protein ambayo tunaita ni amino acid, a simple structure ya protein, kwa ajili ya kuweza kuimarisha mwili wake na kadhalika. Now questions ziko nyingi, lakini sisi watu wa tiba asili kwa nini tuna advocate ulaji wa matunda? Kuna kitu kimoja nataka nikueleze leo. Ukiangalia hata kwenye mazingira ya asili wamefanya watu tafiti mbalimbali. Kwa mfano, ukiangalia hata structure ya binadamu ilivyo, digestive system yako ilivyo, mfumo wa ini, ukiangalia hata mikono yako imeumbwa in the presence ya kwenda kupick. Sawa, digestive tract imeumbwa kwa ajili ya kusimplify au kudigest au kumeng'enya viambata ambavyo ni vyepesi. Lakini unavyoingiza vitu ambavyo ni vigumu, basi huanza kukuletea athari moja kwa moja. Ulaji wa vyakula vya wanga, hizi grains, cereals, matumizi ya nyama, matumizi ya mayai, maziwa na kadhalika, all of these will cause some kind of problem inside your body. They will either produce acid, inaweza kuproduce makamasi, I mean kuzalisha tindikali nyingi. Kama sio kuzalisha tindikali, basi inaweza kuzalisha makamasi mengi ambayo tunaita glycoprotein acid. Kwa hiyo badilisha mfumo wako wa kula leo na uanze kutumia matunda kama chakula. More than 80% ya diet yako kuanzia asubuhi mpaka jioni iwe ni matunda, na hiyo 20% pekee ndio iwe vyakula vingine. Utaweza kuondokana na magonjwa mbalimbali na kuweza kujilinda. Now, naomba tuingie kwenye topic ya leo. Now, topic ya leo itakuwa inahusiana na kukosa haja au kwa lugha ya kitaalamu inaitwa constipation. Now, hili neno sio geni, wala hii hali ya kukosa haja au kupata choo kigumu sio kitu ambacho kimeanza leo wala jana. Nafahamu watu wengi mnakifahamu hichi kitu. Inawezekana hata we ndugu mtazamaji unayenisikiliza ulishawahi ki-experience kwa namna moja au nyingine hapo katikati kipindi ambapo unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo leo ninataka nikueletee kwamba sababu ya kupata hii choo kigumu au constipation au kukosa haja kubwa ambapo sababu ya kuu leo ambayo tutakuwa tunaizungumzia sio upande wa dietary problems. Tutakuwa tunazungumzia kiungo cha ndani ambacho kinaitwa tezi ya adrenaline. Ninapozungumzia tezi ya adrenaline, ni tezi ambayo ipo juu ya figo, na kazi ya hii tezi kama tunavyofahamu ina shughuli nyingi, na kutokana na tafiti inasemekana kwamba ina control more than 75% ya shughuli zote ambazo zipo ndani ya mwili. Kwa hiyo inapokuwa na udhaifu fulani fulani, basi husababisha ile mifumo ambayo ina control au kuiendesha ndani ya mwili kuanza kudhoofika na kuletea athari mbalimbali. Na tezi za adrenaline tunazozungumzia hapa ni hizi tezi hizi. Hizi za pembeni hapa, hizi ni figo kama unavyoona tumeandika hapa ni kidneys, lakini hizi sehemu za juu ndio tunaziita tezi za adrenaline ambazo zina kazi nyingi nyingi. Zina pande kuu mbili. Tunafahamu tezi za adrenaline zina upande wa ndani, lakini pia zina upande wa nje. Na upande wa ndani kitaalamu tunauita adrenal medulla, na upande wa nje tunauita adrenal cortex. Sawa? Na lakini leo tuangalie kisababishi cha mtu kukosa haja inayoambatana na udhaifu wa hizi tezi za adrenaline. Tunafahamu tukizungumzia kwa haraka haraka huko nyuma, matatizo mengi ambayo yanasababisha mtu kukosa haja yanaweza kawa yanapelekea na lifestyle structure yake, jinsi anavyoishi, utaratibu anaokula. Kama pia unapata stress kwa wingi, pia inaweza kusababishia ukawa unapata matatizo haya kwa kuzalisha cortisol nyingi. Tunafahamu ile ni anti, yani tunaiita kitaalamu ni kama stress hormone, sawa, au steroid ambayo inazalishwa kwenye adrenal cortex. Lakini pia tumeona kwamba kutokunywa maji ya kutosha pia huweza kumsababishia mtu kupata dehydration kwenye mucus lining ambayo ipo ndani ya utumbo mkubwa na kumsababishia mtu kupata constipation au kushindwa kupata haja na kadhalika. Na lakini pia tunaona pia kuna matatizo ya kutokufanya mazoezi. Watu ambao hawafanyi mazoezi wapo kwenye hatari kubwa ya kupata haya madhara ya kushindwa kupata choo au kupata choo mara moja ndani ya wiki au mara mbili au mara tatu. Na leo nataka nizungumze na wewe mtu ambaye unafuatilia afya, unakula matunda vizuri, unakula vyakula ambavyo vina fiber ya kutosha, especially mboga mboga na matunda as the way ambavyo tumeadvise kutoka kipindi cha nyuma, lakini bado unapata tatizo la constipation, au unajitahidi kunywa maji, unafanya mazoezi, unafanya vitu vyote ambavyo kwenye afya vinatakiwa vifanyike, kama ulaji bora wa vyakula, unakula vyakula vyenye fiber ya kutosha kama mboga mboga na matunda, lakini unakula pia unafanya mazoezi vizuri ya kukimbia labda, au unaenda swimming au na kadhalika, lakini pia unajitahidi sana kuondokana na mazingira ambayo yanakutengenezea stress, sawa, na mambo mengine kadha wa kadha, lakini bado unapata shida hii ya kukosa choo. Nao mchawi ni nani? Nao hapo ndipo kwenye swali. Sasa leo tuelewe kwamba hii tezi ya adrenaline inahusika vipi na kumsababishia huyo mtu kuwa na hilo tatizo. Kama unafuatilia utaratibu wote wa afya, unakunywa maji, unafanya kila kitu ambacho nimekisema hapa mwanzo, lakini bado unaona hii shida ya constipation inaendelea kutesa, basi ni lazima ukae na uangalie mifumo mingine ambayo inahusika na kuendesha utumbo ndani ya mwili au mfumo mzima wa mmeng'enyo ndani ya mwili. Na tunafahamu kwamba hizi tezi za adrenaline kama nilivyosema zina pande kuu mbili, lakini pande ambayo tutaizungumzia leo sana sana ni pande ambayo ipo upande wa ndani. Sawa, upande wa ndani kama nilivyosema unaitwa adrenal medulla. Adrenal medulla kazi yake ni kuproduce vitu vinaitwa neurotransmitters na baadhi ya hormone kwa ajili ya kuweza kusaidia kuupa mwili nishati inayotakiwa na kuweza kuendesha baadhi ya mifumo ambayo inatakiwa kufanya kazi vizuri ndani ya mwili. Lakini inapotokea hii adrenal medulla imeharibika au ina udhaifu, sawa, huweza kuanza kumsababishia mtu kuanza kupata matatizo kadha wa kadha. Nao kabla tujaingia kwenye kazi za adrenal medulla au kitu ambacho kinamsababishia mtu kuweza kupata constipation au hili tatizo la kushindwa kupata choo, tuangalie tezi ya adrenaline huwa inaharibiwa kwa namna gani. Na tunafahamu tunapozungumzia tezi ya adrenaline kama niliposema mwanzo, sawa, hii tezi ambayo ipo juu hapa, hii tezi imeumbwa na cells. Sawa, tunafahamu anything built with cells ina kazi maalum tunaita ni function, lakini pia ina kazi ya kutengeneza maumbo mbalimbali ambayo tunaita ni tissues, sawa, au organs ndani ya mwili, sawa, ambao kitaalamu tunaita ni structure. Kwa hiyo tunapo define maana ya seli, maana yake ni kitu ambacho kinahusika na kutengeneza mifumo mbalimbali ndani ya mwili, lakini pia inakuwa na kazi maalum ndani ya mwili. Hasa kutokana na lifestyle, ulaji wa vyakula, kama kwa watu ambao wanatumia nyama kama chakula, kuna shida moja. Kwa mfano, tunafahamu mnyama yote anapokuwa anachinjwa ana produce kitu kinaitwa epinephrine, sawa, kwa sababu anakuwa kwenye hali ya wasiwasi. Yeyote yule ambaye anashikiwa kisu, anaona wenzie ng'ombe wengine wanapiga kelele na kadhalika, wanapokuwa wanachinjwa, basi humsababishia kupata stress au kumtengenezea hali fulani ya wasiwasi, na kusababisha tezi zake za adrenaline, tezi za mnyama yoyote yule ambaye anachinjwa, kuanza kuzalisha homoni hii ambayo inaitwa epinephrine. Na hii homoni ambayo inazalishwa kwa wanyama hawa wanaochinjwa inafanana na ina kazi kama vile ambavyo unaona tezi ya binadamu inavyofanya kazi ndani ya mwili. Na inapotokea kwamba binadamu yule yule mnyama amechinjwa na sisi tumechukua ile nyama tumeenda kuipika na kuila, straight ahead ile epinephrine inaweza ikaanza kuzuia ufanyaji kazi wa hii tezi ya adrenaline ndani ya mwili. Kwa hiyo ikaacha kuproduce vile viambata ambavyo vinatakiwa kuzalishwa ndani ya mwili na kuanza kumsababishia yule mtu kuanza kupata athari mbalimbali na kufanya tezi hii ianze kuwa na udhaifu. Lakini kitu kingine ambacho kuwa kinasababisha ulaji wa nyama, tunafahamu kwamba hutengeneza tindikali za aina nyingi baada ya mmeng'enyo, ambazo ni sumu, huharibu seli moja kwa moja zikishafyonzwa kupitia mfumo wa damu na kwenda kuzunguka kwa ajili ya kuanza kuzalisha hizi seli. Sasa inapotokea damu inapeleka vitu ambavyo havitakiwi kwenye hii mifumo sawa sawa, huanza kumsababishia athari au kuanza kuziharibu zile tezi za adrenaline. Kwa hiyo tunafahamu tezi za adrenaline zinapokuwa zimekufa, basi huanza kuleta dalili mbalimbali ndani ya mwili ambazo kutokana na tafiti mbalimbali wengine huziita magonjwa, lakini sisi watu wa tiba asili huziita dalili, kwa sababu tunafahamu kiungo ambacho kimeharibika ndani. Kwa hiyo the only way kusolve hilo tatizo ni mpaka ufix kile ambacho kimeharibika ndani, ambayo ni tezi hiyo ya adrenaline. Sasa tuangalie ni kwa namna gani hii tezi ya adrenaline inafanyaje kazi ili kuweza kumsaidia huyu mtu, inawezaje kuchangia huyu mtu akashindwa kupata choo pindi ambapo inapokuwa na udhaifu. Nao tunafahamu tezi ya adrenaline upande wa ndani kwenye adrenal medulla kunahusika na kuzalisha vitu vinaitwa neurotransmitters, sawa. Sasa neurotransmitters ni kama chakula au malighafi ambayo inaenda kulisha mifumo ya neva ndani ya mwili. Nao kuna mfumo wa kati wa neva tunauita central nervous system ambao unahusisha ubongo pamoja na uti wa mgongo, brain and spinal cord. Lakini pia huu mfumo ambao ni mkubwa ndani ya mwili, sawa, ndio ambao una control mifumo yote ya neva ndani ya mwili, umegawanyika katika segment. Sasa segment yani imegawanyika katika vipengele vingine. Na vipengele vingine ambavyo vimegawanyika kutokana na huu mfumo, kuna mfumo unaitwa peripheral nervous system, sawa, ambao ni PNS. Kazi yake ni kucontrol mifumo neva ambazo zinaenda kwenye miguu na mikono, lakini pia kucontrol mifumo ya neva ambayo ipo 12 kwenye uso tunaita cranial nerves. And then kuna mgawanyiko mwingine ambao tunauita ni autonomic nervous system, ambao ni mfumo kwa lugha nyepesi ambao wewe unataka leo tuizungumzie, ni mfumo ambao una control mifumo yote ambayo ni ya kiautomatic ndani ya mwili. Kwa mfano, tuangalie baadhi ya mifumo ambayo ni ya kiautomatic ndani ya mwili. Tunafahamu upumuaji ni tatizo la, ni mfumo ambao unaendeshwa kiautomatic. Yani mimi na wewe without our willing power hatuwezi tukasema sasa hivi sitaki kupumua. Kwa unaweza ukabana pumzi kwa wakati fulani, lakini automatically utafika wakati utashindwa kubana ile pumzi na itabidi uachie ili shughuli yake iendelee kuweza kuingiza hewa na kutoa. Tunafahamu pia mapigo ya moyo ni mfumo ambao unaendeshwa kiautomatic. Tunafahamu wewe ukijishika hapo unasikia moyo unadunda tu. Aidha ukiwa umelala moyo unadunda, ukiwa umeamka moyo unadunda. Huwezi hata kwa wakati mmoja ukasema kwamba sasa hivi ngoja nisimamishe moyo usianze kufanya kazi. Na lakini tuje pia kwenye mifumo ya kutolea taka. Na tunafahamu mifumo ya kutolea taka ndani ya mwili tunasema iko ya aina mbili au aina tatu kwa haraka haraka. Tunafahamu tuna ngozi inahusika na kutoa jasho na baadhi ya viambata ambavyo ni takataka vinatoka kupitia jasho, ambao kitaalamu wanaita kama third kidney, ni figo ya tatu. Lakini pia tuna figo zenyewe ambazo ni figo mbili ambazo zinahusika na kutoa taka mwilini, ambazo takataka ambazo zinahusika na kutolewa kwenye figo tunaziita ni cellular waste, takataka ambazo zinatoka kwenye seli. Lakini kuna mfumo wa tatu ambao unahusika na kutoa taka ambazo zinatokana na mlo wa chakula, sawa, tunaziita digestive waste, sawa, baada ya mmeng'enyo wa chakula. Na hapa tunahusisha utumbo. Kwa hiyo inapotokea kwamba hii tezi ya adrenaline imeshindwa kuzalisha hizo neurotransmitters, utakuta mfumo ambao una control mifumo yote kiautomatic ambayo ni autonomic nervous system au kitaalamu tunaita ANS inaanza kudhoofika. Ikianza kudhoofika, inamaanisha moja kwa moja ile mifumo ambayo inategemea nishati inayotoka kwenye huu mfumo wa neva ambao unaitwa autonomic nervous system inaanza kudhoofika. Na ikianza kudhoofika, basi ndipo pale huyo mtu anaanza kupata matatizo ya constipation, kwa sababu nishati ya kutosha haipelekwi na nishati ya kutosha haipelekwi kwenye hii mifumo ambayo ni autonomic nervous system na kumsababishia yule mtu kuanza kupata athari ambayo tunafahamu autonomic nervous system au mfumo wa neva Unahusika na kupeleka nishati ambayo inaitwa electromagnetic energy, sawa, nguvu ya ukinzani wa umeme kwenye cells kwenda kuziamsha au kuziboost, kuweka nguvu inayohitajika ili kuweza kusababisha zile hatua zote ambazo zinahusika na kusukuma kile chakula au ukamuaji wa maji, kutanuka na kusinyaa kwa utumbo mkubwa iweze kufanyika vizuri na kuweza kuondoa kiwango cha maji ambacho kinatakiwa na yule mtu aweze kusukuma kile chakula aweze kupata haja kwa wakati. Lakini tunajua yote haya yanatokana na, kama nilivyosema mwanzo, adrenaline inakuwa down. Then baada ya adrenaline inapokuwa down, unashindwa kuzalisha hizo neurotransmitters. Neurotransmitters hazizalishwi, mfumo autonomic nervous system unaanza kuwa weak. Ukianza kuwa dhaifu, basi moja kwa moja utakuta hata zile seli ambazo zinahusika na contraction na expansion, muscle cells ambazo zipo ndani ya utumbo zinaanza kudhoofika na kushindwa kukamua maji ya kutosha au kukamua sana maji ambayo yanatakiwa, ni kama unakaza hivi, na wakati mwingine kusababisha ile process ya kutanuka na kusinyaa ambayo tunaita kitaalamu peristalsis kushindwa kufanyika vizuri na kumsababishia yule mtu kupata choo kwa wakati. Now how to fix this? Namna gani mtu anaweza akajisaidia anapokuwa na matatizo haya sugu ya kukosa choo, ingali wapo bado anakuwa anatumia njia nyingine zote za afya, anakula matunda, anakula mboga, lakini bado tatizo hili la kukosa choo linakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa ni kubadilisha mfumo wa kula. Ndicho kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya. Almost karibia 80% ya mlo wako kwa siku unatakiwa ule ulaji wa matunda na 20% imebase sana kwenye mboga mboga, excuse me. Na baada ya hapo ni lazima tuhusishe mimea. Na tunafahamu sisi katika kituo chetu tuna mimea maalum ambayo tumeidevelop ambayo inaweza kusaidia kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao tunauita ni GI tract, gastroesophageal. Then baada ya hapo tuna formula maalum ambayo inaweza kukusaidia kuboresha hizi tezi za adrenaline, kwa sababu kutokana na lifestyle zimekuwa weak, zimekuwa na udhaifu. Kwa hiyo lazima zihuishwe upya. Tunafahamu zile ni seli, ili ziweze kuanza kufanya kazi nzuri ya kuproduce hizo neurotransmitters. Lakini pia tuna formula maalum ambayo itasaidia kuboresha huu mfumo wa neva, autonomic nervous system. Now tunatambua kwamba kama huu mfumo kwa muda mrefu haupati nishati inayotakiwa, hivyo viambata vya neurotransmitters kutoka kwenye tezi za adrenaline, ile myelin sheath inaanza kufa. Sawa? Myelin sheath kwenye, ukiangalia seli za nerves zilivyo, sawa, kuna vile vitu ambavyo vinakuaga pembeni. I wish ningekuonyesha a drawing hapa. Yeah. Nilikuwa nikuonyeshe myelin sheath jinsi ilivyo ili uweze kuona ni kwa namna gani tunazungumzia na ni sehemu gani ambayo huwa inaathirika na mfumo wa neva unaanza kuwa na udhaifu. Na ukitazama hii picha hapa, hizi ni nerves, sawa, hii ni seli ya neva. Na kitu ambacho nazungumzia kuwa kinakufa ni hiki ambacho tunaandika hapa ni myelin sheath. Sawa, hiki kenye rangi nyekundu unachokiona kinazunguka hii seli nzima. Sasa hii moja kwa moja inapokufa husababisha mfumo wako wa neva kuwa na udhaifu. Unapokuwa na udhaifu, hata kama tukaweza kuboresha tezi zako za adrenaline zikafanya kazi, lakini bila kushughulikia mfumo wako wa neva ambao umeshakuwa dormant kwa muda mrefu, you can never fix the problem. Kwa hiyo kitu cha kwanza, narudia tena, anza kwa kubadilisha mlo wako wa kula. Anza kula matunda mengi as I said before, and then baada ya hapo zingatia sana matumizi ya mimea. Na formula ambazo tunazitumia sisi ni ya mitishamba ambayo inapatikana nchini Tanzania. Ni miti yetu mizuri, imefanyiwa ukaguzi mbalimbali na unaweza kutumika kwa binadamu bila madhara yoyote. Kwa ukianza kuitumia hii itaanza kukusaidia kwanza kurekebisha taratibu kutokana na jinsi ambavyo unaendelea kutumia haya matunda na mboga mboga, then mpaka mwisho wa siku utakuja kukaa vizuri na utaondokana na hilo tatizo sugu la kukosa choo au kupata choo kigumu. Kwa karibu wasiliane na sisi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana jengo la Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.